Watu wawili wamefariki dunia baada ya kugongwa na gari katika maeneo tofauti katika barabara ya Morogoro Dar es Salaam, eneo la Msamvu na Mzambarauni. Tumefanikiwa kuzungumza na mashuhuda wa ajali hiyo. Hapa wanasimulia.
Asante. Mimi naitwa Godwin Daudi. Alo, ajali zimekuwa mara kwa mara mpaka tuelewe aisee. Juzi tu hapa, leo tena hapa hapa, nyuma pale mdada wetu Asheli agongwa naye kichwa ubongo kama huyo bro aliyogongwa. Yaani hatari, sijui kuna shida gani aisee. Mara juzi tu hapo hata damu hazijakauka, leo tena hapo na pale nyuma sister yetu Asheli amefariki na amekanyagwa hivyo hivyo. Sasa tujajua hapa kuna shida gani? Yaani hatuelewi brother. Mara wiki haijaisha mtu mwingine, leo wawili, nyuma tena kule mizani ya zamani mmoja tena bodaboda mwenzetu naye kakanyagwa hivyo hivyo. Yaani hata tuelewe kuna shida gani. Ushauri wetu kwa serikali ichunguze kuna shida gani maeneo haya au maeneo mengine, maanake sehemu ni hii hapa imekuwa hatari sana kuliko sehemu yoyote, kwa sababu kama wiki haijaisha mtu na staili za ukanyagwa ni hivyo hivyo ubongo, mtu anakanyaga kichwani anakufa. Sasa tuelewe kuna shida gani.
Kwa majina anaitwa Fadhili Idi, natokea kijiwe cha Japanda Mafisa. Mimi nilikuwa napeleka abiria maeneo ya hospitali ya Platinum, lakini nikakutana na ajali ambayo abiria alipakiwa na bodaboda maeneo ya Bima pale. So wakati narudi tena nikakutana na ajali nyingine maeneo ya Mzambarauni ambao siku mbili tatu pia palitokea ajali. Lakini mimi nadhani kikubwa hapa ninachokiona ni kwa sababu ni ufinyu wa barabara, kwa ni mwembamba. Kwa hiyo serikali inashauri ije kutanua eneo hili, maana ajali huwa zinatokea mara kwa mara. Hilo ndo ushauri wangu kwa serikali.
Kwa jina naitwa Azizi Kapilima. Leo mnamo majira ya saa 2:30 eneo la Msamvu kulitokea ajali mbili ambazo zimesababisha vifo vya watu wawili. Na ukiangalia kutokana na vifo jinsi vilivyotokea, kwanza kitu cha kwanza ufinyu wa barabara imekuwa ndogo. Sasa utakuta hii na hao zetu magari makubwa hasa malori huwa wanatembea spidi ambazo sio katika maeneo ambayo kwa tunajua eneo ni eneo ambalo la rasilimali watu. Sasa kwa mfano kama leo pale mimi mwenyewe nimeshuhudia ajali mbili za watu wamefariki wote kugongwa na malori. Wewe tungeomba tu kwamba serikali waangalie na kuitanua barabara yetu kidogo, sababu imeshakuwa ndani ya wiki hii ajali ya tatu kama eneo kama haya. Na vile tungeomba tu wenzetu madereva, na tungeomba hasa jeshi la polisi RTO anajitahidi sana kuwapa semina madereva, huwachoki kila wakati kuwaita na kwamba, lakini imekuwa kama wanashindwa kutii mamlaka au kufuata sheria ambazo za usalama barabarani. Tungeomba tu jeshi la polisi ili jambo liangalie kwa kina, kwa hasa hawa madereva malori, sababu wamekuwa mara nyingi na vifaa wao ndio na mara nyingi wanakuwa wanagonga sana watu wa bodaboda. Kwa hiyo mimi ni hayo tu, ningeomba ushauri kwa serikali basi jambo walifanyie kazi, kwa sababu ndani ya wiki mtu watatu leo anakufa eneo hili.
Kwa majina anaitwa Graydon Edward Mwakipesile. Ni kwamba mimi safari yangu natoka Dar nilikuwa naenda Kigali. Kwa nilipofika maeneo ya Darajani Msamvu hapa, dereva bodaboda akawa ameingia kwenye tairi la nyuma, kwa akawa amepasuka kichwa, kwa sababu mbele yangu mimi kulikuwa kuna foleni inaendelea, na maana kumuona nyuma naye akawa ametokea upande wa nyuma, kwa kumuona ikawa ni vigumu. Nimekuja kushtuliwa na gari zinazokuja nyuma kwa maana kuna mtu umegonga hapa nyuma, kwa hiyo kuja kusimama ndo nakuta kalani kateleza kichwa kile kaingiza kwenye tairi ya tela nyuma kabisa.
Asante. Kwa majina naitwa Scholastica Solomon Ndunga. Ni kaimu afisa mahusiano hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Leo katika hospitali yetu majira ya saa 3 asubuhi tumepokea miili ambayo inasadikika ni ajali ya barabarani ambayo imetokea maeneo ya Msamvu, na tumepata miili miwili ambayo ni mmoja wapo anaitwa Asha Mohamed Ali, huyu miaka yake ni 31 na ni mkazi wa Tungi. Lakini huyu wa pili ni Ali Salum miaka 25, yeye makazi yake bado yanaendelea kufuatiliwa. Miili imehifadhiwa katika mochwari yetu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro.